Matoleo. Pesa ya kwanza ya shilingi 131,000 pamoja
Angio.
kushukuru 80,000. Vipaji mbalimbali, unga wa mahindi bakuli 2, mahindi mabichi 7, ndizi mbivu kichanja kimoja, maharagi bakuli 4, vibiriti dazeni 10, maji chupa kubwa 10 na ndogo 8, sabuni mche mmoja na vipande viwili.
Subiri. Wewe acha kuingia.
Unga wa mahindi bakuli 3, maharagi bakuli 3, maji chupa kubwa 10 na ndogo 5, chumvi pakiti 50, sabuni mche mmoja na vipande vinne, omo pakiti kubwa 3 na ndogo 2, vibiriti dazeni 6, kalamu za wino 6,
Leta mkono, Rei msaidie, leta mkono tuende mbio, leta mkono hii. Achia mkasi yangu.
Vipaji mbalimbali, vibiriti 15, maharagi bakuli 1,000, omo pakiti ndogo 2, ununuzi huo au mkesha wa Pasaka, matoleo ya
Leta twende. Leta twende.
pamoja
Leta twende.
Vitu mbalimbali vilivyotolewa: maji chupa kubwa 61 na ndogo 16, sabuni miche miwili na vipande viwili, omo nusu saki 4, ndizi kichanja kimoja, chumvi pakiti 113, sodo dazeni 4 na chupa 6, maharagi bakuli 6, vibiriti.
Hmm? Pepe foto mbona lukunda. Eh, upata.
Nakuomba leo.
Kwa leo hapana, labda kesho.
Dabea.
Takatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo ni sikukuu kubwa, sherehe kubwa katika kanisa letu tunapoadhimisha ibada hii kwa heshima ya Kristo mfufuka. Nianze ibada hii kwa kuwatakia sana herini sana kwa sikukuu ya Kristo mfufuka. Sasa sijui vigelegele vya Kikongo vinapigwaje? Hiyo tumemnyima Yesu vigelegele. Tumpigie vigelegele na makofi. Kristo mfufuka atujalie tusherekee sherehe hizi vizuri, atuepushe na hatari zote, atujalie alete amani katika familia zetu, alete upendo, mshikamano na furaha daima. Pamoja na nia hiyo, kuna nia za misa zifuatazo. Jopo la makatekista linaomba misa kwa ajili ya roho ya marehemu Disekta Masudi Ibrahim. Ndugu katekista Joseph Achiari, Thomas Munga Mkyombwe, Zaina Mkulima na Muganza Celestine. Chandrak Zawadi anaomba misa kwa ajili ya roho ya marehemu baba yake mzazi Gerard Filipo. Mama Nyota Saidi anaomba misa kwa ajili ya roho za marehemu Eliza Bachinge, Saidi Balebanga, Lukozi Saidi na Munga Saidi. Jumuiya Mtakatifu Stefano TUVN inaomba misa kwa ajili ya roho ya marehemu Johari Wale Ngamina. Ndugu Msafiri Elias anaomba misa kwa ajili ya roho za marehemu baba yake Losombo Saidi, mama yake Rosa Scholastica na dada yake Vumilia Saidi. Ndugu Ibrahim Kashindi anaomba misa kwa ajili ya roho za wazazi wake stahilishwa kuadhimisha misa hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, umetufungulia siku ya leo mlango wa uzima wa milele kwa njia ya mwanao pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana tupate kufufuka kwenye mwanga wa uzima kwa njia ya kufanywa wapya na Roho wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Kristu aliyeishi kati ya Wayahudi na kuwa wanao ndiye aliyefufuka. Huyu Kristu aliyefufuka atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Amwaminie ataokoka. Ni somo katika Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 tena aya ya 37 hadi aya ya 43.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliyohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Neno la Bwana.
Somo la pili. Katika ubatizo tulikufa na kufufuka na Kristu, tukaahidi kumfuata daima katika maisha ya taabu na raha.
Sombara ashida tena bo.
Yatupasa kuishi kadiri ya ahadi hiyo, tukiacha mabaya na kutenda mema.
Beno na yuta.
Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 4.
Kupata so bale ata. Nisha.
Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Neno la Bwana.
Masomo na babele.
Ni ukweli mkuu wa imani yetu kwamba Kristo amefufuka, ingawa hakuna aliyemuona wakati alipofufuka. Ushahidi ni wazi: kaburi tupu, vitambaa alivyolalia, na baadaye akajionyesha kwa wafuasi wake. Ufufuko wake ni utimilifu wa ukombozi wetu. Ni Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 1 hadi aya ya 9. Tusimame wote kwa mashangilio.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, "Wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka." Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwepo kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Wapendwa, mwabyoe. Basi kama nilivyosema mwanzoni mwa misa hii, leo ni siku ya furaha kubwa kwetu sisi wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwani Kristo ameshinda mauti na dhambi. Kristo amefufuka. Wiki kadhaa zilizopita tulianza kipindi kilichoonekana kama kirefu sana, kipindi cha kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kipindi kilichoonekana kisicho na matumaini. Lakini leo kipindi hicho kimefikia mwisho, kwani Bwana Aliyeteseka kwa ajili yetu, aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, amefufuka. Lakini kwa namna ya pekee hapa katika kigango cha familia takatifu leo pia tuna furaha nyingine, na kuna furaha tena inakuja nyingine. Katika misa hii kuna ndugu zetu ambao wameamua kujitoa kwenye matope, wameamua kuja kuomba leo mbele ya altare ya Bwana, yaani mbele ya Mungu na mbele ya watu wa Mungu. Na naona tumekuja wengi kweli. Jumapili zote tungekuwa hivi pangekuwa na furaha kubwa. Tunamwomba Mungu kila Jumapili kuwe na ndoa, ndio watu waje wengi namna hii. Sasa leo tuna furaha kubwa ya hawa ndugu zetu, na kwa kweli katika misa hii pia tunawaombea watakapokuja kuweka viapo vyao hapa mbele ya altare ya Bwana ya Mungu, yaani sasa mbele ya Mungu na mbele ya watu wake, basi waweze kuvishika viapo hivyo kiuaminifu kama watakavyoviweka. Lakini pia misa inayofuata takuwa na furaha nyingine, ubatizo wa watoto. Naambiwa wako kama 50 hivi. Sasa hizi zote ni zawadi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupatia zawadi ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufia msalabani ili atukomboe. Hakuna mwanzilishi wa dini yoyote duniani aliyekufa kwa ajili ya wafuasi wake. Ni Yesu peke yake. Na upendo huo hatuwezi kuulipa. Tutajitahidi tu, lakini hatuwezi. Lakini pia ametupatia zawadi ya hawa wanandoa ambao watafunga ndoa leo hii. Ni zawadi kubwa. Lakini pia ametupatia zawadi ya watoto 50 katika kigango hichi hichi. Kuna vigango vingine, kuna parokia hata kubwa unakuta hazifikishi idadi ya watoto 50 wa kubatiza, hazina ndoa. Lakini hapa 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 kambini kwetu na mazingira tulionayo, Mwenyezi Mungu ameshusha neema yake, katupatia zawadi hizo. Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Sasa nitawafundisha staili mpya. Sasa ni kwamba wa baba, kwa sababu sisi sio wataalamu wa vigelegele, tutapiga makofi, wamama watapiga vigelegele, lakini nikisema moja tunapiga vigelegele na makofi, mbili tunaongeza sauti, tatu tunaongeza, nne tunaongeza, hivyo hivyo. Lazima kumshangilia Mungu kuzidi vigelegele vya ukumbini, kuzidi vigelegele sijui vya wapi huko, tunapokuaga na sauti kubwa zaidi. Haya, moja, mbili, tatu, nne, tano. Asanteni sana. Haya, basi tunaendelea. Kwa hiyo tunasherehekea kitu kikubwa hapa. Tunasherehekea kitu kikubwa hapa. Kristo amefufuka. Na kama tulivyosikia katika utangulizi wa somo la Injili ni kwamba kuna ushahidi. Tunaambiwa Ni ukweli mkuu wa kiimani kwamba Kristo amefufuka, ingawa hakuna aliyemuona, hakuna aliyemuona, lakini kuna ushahidi. Kaburi lilikutwa tupu, vitambaa alivyolalia vilikutwa, na baadaye kama haitoshi akaanza sasa kujionyesha. Jana usiku misa ya kesha tuliona anawatokea mashahidi wa kwanza ni wanawake. Na Injili ya Mtakatifu Luka inaweka makusudi, kuna maana yake. Mashahidi wa kwanza kuleta habari njema za Kristo mfufuka ni wanawake. Hongereni sana kina mama. Yaani sasa ndio hivyo. Kwa hivyo mwinjili Luka ana tabia hiyo, aliweka wanawake makusudi kwa sababu jamii ya Waisraeli ilikuwa mwanamke anawekwa chini sana. Tunaambiwa hata wanawake wawe hata 100 walikuwa wakitoa ushahidi, huo ushahidi unapuuzwa. Tunaelewana? Huo ushahidi unapuuzwa. Kwa hivyo hata wale wanawake Yesu aliowatokea, hata wangeenda kuongea nini, watu bado wasingeamini kutokana na tamaduni za Waisraeli. Kwa hivyo Yesu kuamua kwamba wanawake wawe wa kwanza kutangaza habari njema za Kristo mfufuka ni kuwainua wale wanyonge. Anawainua. Na ndio maana katika Injili ya Luka hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anazaliwa, watu wa kwanza kutokewa na malaika kupashwa habari walikuwa kina nani? Wachungaji, ambao ni watu wanadharaulika katika jamii. Kwa hivyo Luka ana tabia hiyo ya kuonyesha Yesu anawainua wale ambao wanadharaulika katika jamii. Kwetu sisi familia takatifu, katika hilo tunajifunza kwamba kila mmoja ana nafasi yake kwa Kristo. Mama wa familia ana nafasi yake, baba wa familia ana nafasi yake. Kuna familia ambazo hazina maelewano. Baba akishaongea imeisha, hata kama ni mambo ambayo yanaingiza familia katika shida. Sasa ulipewa mwenzako, mshirikishane, mshauriane, mshirikishane ili mambo yaende vizuri. Kuna wababa wanakufa na presha kwa sababu wanafanya kila kitu wao wenyewe, hawashirikishi wake zao. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sijui kama hapa familia takatifu wapo, lakini kuna ambao wanakufa na presha kwa sababu kila kitu wanafanya wao wenyewe na kuwadharau wake zao. Kumbe ni mambo ambayo wangeshirikishana, wangebeba hiyo mizigo kwa pamoja na wangeendelea kuishi kwa furaha na afya njema. Ndugu zangu, leo tunasherehekea matumaini, uvumilivu na utimilifu wa ahadi ya Mungu kwa watu wake. Kupitia kufufuka kwake, Bwana wetu Yesu Kristo anadhihirisha kuwa ni Bwana wa vilivyo hai na visivyo hai. Ni Bwana wa viumbe vyote vya duniani, vya mbinguni. Yeye ni Bwana na ana nguvu na anaendelea kutawala na bado ni mfalme wa vyote. Ipo tabia duniani sasa hivi ya watu na hasa viongozi kujiona kama miungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ipo hiyo tabia kutesa watu wanaowaongoza, kujinufaisha kupitia mateso ya watu wanaowaongoza. Ipo tabia miongoni mwetu ya sisi kujiona miungu.
Na tumeshasikia watu wamefikia hata hatua ya kuchukua uhai wa wengine. Hakuna binadamu anaruhusiwa, hakuna hiyo ruhusa hata kwa sababu yoyote ile kuchukua uhai wa mwingine kwa kumpiga, kwa kufanya sijui nini. Watu wanawekeana sumu, watu wanapigana, wanapiga wengine, wanawaua watu. Ukifanya hivyo unajifanya wewe ni Mungu, na Mungu lazima atakushughulikia. Kweli kabisa. Kama binadamu atachelewa kukushughulikia, Mungu atakushughulikia, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye wivu. Anataka yeye ndio awe Mungu, awe Bwana, atawale, sio wewe ukae kwenye laini yake. Hapana. Kwa hivyo tuwe makini. Nasema mpendane nyie wake, na naongea na wanawake wote walio kwenye ndoa, wapendeni waume zenu kama Mungu anavyowapenda. Kama Mungu anavyowapenda. Mungu anatupenda sana. Tukimkosea anatusamehe, anaendelea kutupenda. Ndivyo tunavyotakiwa kutendeana namna hiyo, na sio ile ya kumpenda jirani kama nafsi yangu. Hapana, ni kupendana kama Mungu anavyotupenda. Enyi waume, mwapende wake zenu kama Mungu anavyowapenda. Kwa hivyo hata wakikosea, ujiulize kwanza, mimi ninamkosea Mungu mangapi? Hiyo sasa ndio iwe skeli ya kudili na hilo tatizo. Sasa ndoa nyingi zimekufa kwa sababu watu wanakoseana, hawasameheani, wanasahau kwamba na wao wanamkosea Mungu na anawasamehe. Ndugu zangu, tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka aliacha sanda kaburini. Na leo na sisi tuna sanda zetu tunazoitwa kuziacha kaburini, tufufuke na Yesu. Tunaitwa kuacha sanda za majivuno. Kuna watu wana majivuno sana, hata huko kwenye mashirika mpaka wanakera wengine. Majivuno. Tunaitwa kuacha sanda za wivu. Kuna watu wanaoneana wivu mpaka wanauana, mpaka wanatafutana, wanachafuana majina. Kisa fulani amepata hichi kitu fulani, kisa fulani ana watoto wako hivi, kisa fulani ana mali hii. Tunaitwa leo kuacha. Wivu ni mbaya, na inasemekana kwamba wivu ni darasa. Mimi sijui huku kwenu ukianza tuseme primary, una darasa la ngapi ni la mwisho? La tisa? La sita, si ndio? Sasa kwa watoto wanaokuwa darasa la sita wakimaliza, si wanafanywaga ka graduation eh? Sasa inasemekana kwamba wivu ni darasa la mwisho katika shule ya shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Yani mtu mwenye wivu, yani yuko sasa darasa la sita, anakaribia kupata cheti kwenye shule ya shetani. Kwa sababu wivu ni mbaya. Wivu unaleta shida nyingi sana. Wivu unaleta matatizo mbali, kwa sababu lazima mtakoseana. Lakini kitu kinacholeta shida ni kutokuwa na moyo wa msamaha. Ukiwa na moyo wa msamaha, mtafika mbali. Kama Paulo anavyosema, tuyatafute na kuyafikiri yaliyo juu, katika somo la pili leo hii.
Basi tukumbatie yale yaliyo juu. Upendo pia zinaonekana zina maana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa kweli maana yake haionekani onekani. Sasa nitataja mbili. Ya kwanza ni mambo ya mahari. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo ya mahari. Mahari, yani kama mafuta yalivyopanda bei, mahari nayo inaonekana kupanda bei. Kuna wazazi wanaambia watoto wao, huwezi kufunga ndoa mpaka ulipe mahari. Tena mafuta yamepanda na mahari imepanda. Dola sijui elfu ngapi. Sasa ni kutafakari. Kristo ametuweka huru. Hawa watoto tumewaweka kwenye vizuizi, hawampokei Yesu wa Ekaristi, hawawezi kuenenda katika wito ambao Mungu amewaitia. Na sisi tusije tukawa vikwazo kwao. Sisemi wasilipe mahari, lakini nasema hizo mahari tulizowaekea, je, tunajua wataweza? Kwa hivyo tuwafikirie kitu ambacho watakiweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa wazazi tusiwe vikwazo kwa vijana wetu, na sisi wenyewe tuwe chanzo, tushirikiane na kanisa, tuwasukume waweze kufunga ndoa kama hawa tunaowashangilia leo hii. Sasa sio tuje kushangilia tu wakati watoto wetu wako gizani. Hata wakipatwa na jambo lolote, hata akifa sasa hivi kanisa tunashindwa kumzika kwa sababu yuko kwenye kizuizi, na lawama zinaanza, oh, sijui nini. Sasa utalaumu nini wakati mimi nikija kumzika naweza nikasimamishwa hata upande wangu, siwezi nikakanyaga. Sasa hayo mambo tukayatafakari. Kristo mfufuka aangaze akili zetu, tuondoe vizuizi kwa watoto wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni kwa wazazi. Kwa vijana, kuna wazazi wanadai kabisa kwamba padri, vijana wetu ni waongo. Kuna ambao hawataki wenyewe, kuna ambao hawataki wenyewe, na wanazingazia wazazi kwamba sijui wametudai mahari, kumbe uongo mtupu. Mahari kubwa. Na kuna vijana wa aina hiyo. Sasa tunamuomba Kristo mfufuka aangazie akili zenu. Mtu ambaye wanaishi tu hawana ndoa hawezi hata kumpokea Yesu wa Ekaristi, hawezi hata kuungama dhambi zake. Fikiria sasa, labda mtu ana miaka 30, hizo dhambi alizozirundika zote hizo, sasa akiondoka hapa duniani sasa hivi anaenda wapi? Tuone umuhimu wa hili, kujitoa katika matope kama ndugu hawa tunaowaona leo hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuishi maisha ya mwanga wa Kristo. Kristo anaangaza na majumbani mwetu pawe na mwanga wa Kristo. Tumwombe Mwenyezi Mungu tuweke nia ya kufunga ndoa mwaka huu, ya kufunga ndoa na kumalizana na hayo mambo. Na ili tuweze kufanikiwa katika hilo, ni lazima kushirikiana. Wazazi tushirikiane na vijana wetu, tushirikiane na kanisa katika kuwavua, katika kuwatoa, kuwavuta kutoka kwenye matope watoto wetu. Tukifanya ushirikiano tutaweza. Tukienenda wenyewe wenyewe kwa sababu za kibinafsi, kwa sababu za gizani, hatutaweza. Basi ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie hayo na atujalie tuweze kusherekea sikukuu ya Pasaka vizuri kwa upendo, umoja, amani, mshikamano, furaha na yale yote ya kimungu. Magomvi, chuki, vinyongo, ukatili na mengine ambayo siyo ya kimungu yaondoke kwetu.
Na narudia kusema sikukuu hii ya Pasaka itakuwa na maana kwa wale ambao watasherekea kwa upendo, kwa maelewano, kwa furaha, kwa huruma, kwa msamaha, kusameheana. Lakini wale ambao zile nyumba ambazo bado kuna maugomvi na hawajasuluhisha, kuna chuki, ukosefu wa msamaha, vinyongo, ukatili, sasa hii itakuwa tu ni maigizo. Hata wakila kuku wanaigiza tu. Kristo afufuke katika mioyo yetu kwanza, ndipo tumsherekee katika mambo mengine. Ninawatakia sikukuu njema. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba wale wanaofunga ndoa wajongee hapa mbele na wasimamizi wao.